Hii ni Tanganyika Online TV, ni International Official JR, na ukiingia pale mjini YouTube bwana, andika jina Tanganyika Online TV ili uweze kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele na uwe wa kwanza kupata story kama hizi ambazo tunakuletea kila siku. Leo hapa nipo na mzee ambaye anajiita News King of New School Ibra kutoka pale Konde Gang Music, ambaye sasa hivi tunaona anapromotiwa sana kulingana na namna ambavyo au tunamwona hata Ibra Harmonize mwenyewe anavyompromote Ibra katika kazi zake ambazo anazitoa. Mara baada tu ya hawa watu wawili kuondoka, Chidi pamoja na Killy, mshikaji saizi anampromote sana Ibra na kuona kwamba ndiye msanii pekee ambaye amebakia pale, lakini pia na Anjella yupo ambaye kuna tetesi fulani ambazo zinaonekana kwamba anaweza kaondoka muda sio mrefu. Hiyo ni ya kwake Ibra. So Ibra jana ameweza kuachia video ambayo ni ya ipo inapatikana kwenye album ambayo aliitoa inayoitwa King of New School, ikiwa na maana ya kwamba yeye ndo mfalme wa kizazi kipya ama generation hii ambayo inafanya mziki sasa hivi, ukiondoa wale malejendari tunaelewa Diamond, Alikiba na Harmonize tunamweka mle na Rayvanny. Wanaofuata hapa Ibra yeye ndo anajiita king wa kizazi kipya katika Bongo Flava. So ameachia video ya kwake ambayo inapatikana kwenye hiyo album na video hiyo inaitwa Sielewi. Ni video moja kali sana. Director wa hii video anaitwa Director Ivan ambaye amefanya poa sana kwenye hii video. Kwanza nilichopenda ni location iliyotumika humu ndani. Location iko poa sana. Ivan tunamuelewa kuanzia kwenye Utu alifanya poa sana Utu ya Alikiba, lakini pia akaja akafanya kwenye hii video ya Mtasubiri sana ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni mmoja ya madirekta ambao sasa hivi Bongo tunaweza tukajivunia nao, ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava na amekuwa ana represent vizuri sana game yetu katika issue nzima ya kudirect ngoma kama hizi. So Sielewi ni ngoma ambayo inapatikana katika album hiyo ya msanii Ibra kutoka pale Konde Gang. Hiyo ni ya kwanza, lakini pia nyingine ni kutoka kwake msanii mpya wa Kings Music ambaye anaitwa Vanillah Music ambaye jana alitambulishwa, na baada ya kutambulishwa jana hiyo hiyo akaweza kuachia EP yake yenye ngoma 5, na EP inakwenda kwa jina la Listen to Me, kwamba nisikilize mimi. Tumeona katika social media zote ikiwepo Twitter, Instagram pia vile ambavyo watu wanajaribu kupitia na kuona namna ambavyo mshikaji anafanya poa. Yuko vizuri kwenye voice, lakini pia hata ukiangalia hii EP yake ambayo ameitoa iko vizuri sana. Kuna ngoma 5 zimejaa, kwa sababu tunamuelewa kwenye uandishi yuko vizuri mshikaji. Ukiangalia hata Utu ya kwake Alikiba ambayo inapatikana kwenye album ya Only One King ameandika yeye. So hii inatufanya tuamini kwamba mshikaji yuko vizuri sana kwenye issue nzima ya uandishi. Ni swala la sisi wa Bongo kumpa support na kumkaribisha kwenye game hii ya Bongo Flava, kwa sababu tunapowapushi wasanii kama hawa hapa hivi tunakuwa tunawapa mashavu ambayo mwisho wa siku tunakuwa na wasanii wakubwa na tunaweza kucompete na wasanii wengine hapa barani Afrika. Nyingine bwana, Jay Melody alikuja na wimbo ambao unapendwa sana, of course, ngoma ya Nakupenda. Ni ngoma ambayo iliumiza masikio ya kila mtu ambaye anapenda burudani hapa Bongo Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla, na akaweza kutangaza kwamba atakuja na video hivi karibuni. Kwa kuna video ambayo ukiingia Insta story kama hapa nilivyokuwekea, Jay Melody anaonekana kwamba yupo location na anashuti hii ngoma kama ambavyo unaona hapa. Huenda ni tangazo, lakini kwa namna ambavyo inaonekana hapa ni ngoma ambayo anataka kutoa video ya Nakupenda. Hiyo ni ya kwake Jay Melody ambaye ameingia kwenye nominees za Afrima kama New Coming Artist. Amewekwa kwenye kipengele cha msanii bora chipukizi kwa Afrika. Na hii ni mara baada ya kufanya ngoma bora ya Nakupenda. Tunaelewa namna ambavyo imekimbiza sana, hata ukiangalia streams platform zozote zile ambazo zinauza muziki, Jay Melody ameweza kufanya vizuri sana. Drop comment yako hapo chini, umeelewa kwa kiasi gani video ya Ibra, lakini pia hii EP ya Mtoto wa Mfalme Vanillah Music Umeionaje namna ambavyo amepita mle ndani na melody kali sana, uandishi ambao umezingatiwa? Drop comment yako hapo chini. Lakini pia kwa Jay Melody, umeona labda amechelewa kutoa video ya Nakupenda kulingana na ukubwa wa nyimbo au vipi? Lakini pia tuendelee kumsupport kwa kumpigia kura kwa sababu ameingia kwenye nominees kubwa sana ya tuzo za Afrima ambazo kwa Afrika ni tuzo kubwa sana. Mastaa kibao wameingia, akina Diamond Platnumz ambao wapo kwenye category ya the best artist of the year hapa barani Afrika. Ni Nation, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe Tanganyika Online TV.